Masagara leo maliza game bwana.
Game gani?
Man City na Liverpool.
Hujui hiyo ni Manchester.
Ala.
Manchester team of comeback.
Ehe.
Nilikwambia hiyo kitabu ya Carrick. Nilipeleka mapema.
Ala.
Ati Liverpool sasa wanafurahia ati walipiga 1-0. 1-0 gani against Manchester? Kwani hujui Manchester wanapenda comeback? Hujui Manchester City na Manchester United wanapenda comeback?
Ala.
Hii ni Manchester ni mandugu. Hii vita mtu asiingilie. Mafans wa Arsenal siku hizi wanapata furaha V1. V1 kila mahali. Furaha ni V1. Hata wakae chini. Wanasherehekea hivi kidogo. Bao isharudishwa. Tushaweka kushindi. Ni 2-1 sahihi. Pointi 6 sahihi. Arsenal jua pointi 6. Hakuna ligi imeenda. Hakuna ligi imeenda. Manchester City enda upambane hii Arsenal. Ikikushinda uniite. Ikikushinda uniite. Ikikushinda uniite. Ni mbaya. Ni mbaya.
Wagona, mbona leo unatembea peke yako?
Bwana, mimi nilikuwa najua bwana nisingetembea peke yangu leo. I was not to walk alone today. Nilikuwa natembea na Liverpool. Yaani ilikuwa Arsenal and Liverpool FC. Alafu hizo nini naona? Hizo ni nini naona? Szoboszlai ameweka bao mzuri. Szoboszlai ameweka bao mapema, free kick mzuri zaidi. Nikajua bwana Liverpool imetushikia hii Man City. Kumbe Haaland bwana alikuwa na nini yake? Haaland alikuwa na mpango yake. Hapana bwana, hii kombe ilikuwa yetu. Anyway, mimi nimwambia kikombe bwana kuja Emirates Stadium. Kikombe lazima ikuje Emirates Stadium. Siogopi Man City mimi. Siogopi Man City mimi. Itakaa mbaya. Ai, lakini bwana I was not walk alone. I was not walk alone. Nilikuwa natembea na Liverpool. Na Liverpool.
Hey, ni uchungu jameni. Anabeta wewe ni Arsenal nakujua. Wewe ni Arsenal. Umeenda kufanya nini kwa Liverpool?
Nilikuja kukaza.
Umeenda kufanya nini kwa Liverpool?
Nilikuja kusupport ndugu zetu, support ndugu zetu.
Unatafuta furaha, unatafuta furaha kwa Liverpool. Tuko na Arsenal. Si Arsenal inafanya vizuri.
Wacha nikwambie.
Kwani huwezi simama na timu moja?
Wacha nikwambie.
Hey.
Makosa watafanya.
Wafanye nini?
Kuja hiyo final.
Hakuna final mtawin nyinyi.
Hiyo final. Wasikuje.
Hapo Wembley. Manchester City watawamaliza.
Nishawawarn. Na nijaribu
Yaani leo mpaka umevaa hoodie ya Liverpool.
Kusupport madugu zetu.
Una support mandugu zenu. Liverpool imewahi kuwa mandugu zenu.
Madugu zetu kutoka kitambo.
Hiyo ndio timu imekupiga.
Kutoka kitambo.
Hiyo ndio timu imekuua.
Lakini hao ni madugu zetu.
Haina shida. Wewe umekuwa tangatanga, yaani timu yako haikubambi. Timu yako siku hizi haikubambi. Arsenal ina win kila siku, lakini hauna furaha.
Sasa ni support madugu zetu.
Unakazia timu zingine.
Ni support madugu zetu.
Unatafuta nini kwa timu zingine?
Ni support madugu zetu.
Ni sawa. Sisi kama Manchester City United leo tulikuwa na ndugu zetu.
Sisi kama Liverpool.
Manchester City United leo tulikuwa na ndugu zetu.
Sasa mimi nilikuwa support ndugu zangu.
Haina shida. Ndugu yako si imekufeli.
Una support ndugu yako.
Ndugu yako imekufeli. Yaani watonga hizi mazee mwingie hapo kwa bio mazee. Ukitaka kujua forex trading, umaster forex vizuri. Kuna link nimeweka kwa bio. Ingia kwa hiyo channel. Ni mbaya sasa hii. Ni mbaya, vijana watafuta pesa. Vijana watafuta pesa. Vijana watafuta
Ah, Smadi, mbona unakula ndimu hivyo bwana?
Bana sinyali Liverpool.
Wamefanya nini?
Bana Liverpool walitudanganya.
Aje?
Walisema ati hao ni defending champions. Ati wanapiga Liverpool Man City pale Anfield. Lakini wamegaragazwa. Bana Liverpool tumewasupport. Yaani dunia mzima ilikuwa nyuma ya Liverpool apart from Chelsea na Man U. La nyinyi kumbe ni watu wa shenzi. Bana endeleeni kutembea peke yenu. You will walk alone. I've never seen the poorest, the fakest team kama Liverpool defending champions. Mna defend nini hapo sasa? Mna defend nini? Yaani Szoboszlai amejitolea kufunga bao kali hiyo. Lakini nyinyi kazi yenu ni kuachilia bao dakika ya mwisho. Bana mmenibo bana. Lakini timu kila siku ni Arsenal. Timu kila siku ni Arsenal bana. Hata kama ni maribu 3,000 kununua hoodie haijalishi, lakini kikombe lazima uje pale Emirates Stadium. Hiyo nayo si ati oh. Maybe mrudishe Torres awafungie mabao maumbo nyinyi.
Alade! Alada! Alade! Alada! Walisema Haaland hawezi chenga, wakasema Haaland hajui ball, na sisi tunasema hatutaki achenge, hatutaki ajue ball, tunataka kazi yake kufunga tu. Amefunga leo, amefunga ama hajafunga? Wakaleta Sesko, hiyo ni mbaya. Wana Haaland akasema aje afanane na yeye, wakaleta Gyökeres ati ni mkali kushinda Haaland. Haaland akamwambia tulia, tulia.
Bwana, hapa Kenya kama huna lookalike hiyo ni shida yako. Kila mtu ako na mwenye anafanana mwenzake. Hapa tuko na Haaland. Hapa tuko na Jeremy Doku.
Halo.
Kila mahali kila mtu anafanana mwenzake.
Ndio huyo.
Kuna Masagara Junior. Kila mtu anafanana mwenzake. Wewe unafanana nani? Lakini leo mazee, hii game ya leo mmekuwaje wengi? Mmefika 100 aje? Mmefika aje 100? Mmefika aje 100?
Tunakwanga wengi.
Yaani Haaland ameweka bao na ako hapa Paris.
Ndio
Haaland goal machine anaweka bao na ako Paris. Hapana, nyinyi pia mpimwe.
Pimwe.
Ati comeback. Ati comeback.
Wapimwe bwana. Apimwe.
Ai, ni mbaya.
Saini mabao.
Inaitwa Manchester City United.
Sahi sasa Hey! City United.
Manchester City United.
Waambie kitu.
Sai sasa kutoka saa hii.
Kutoka saa hii.
Saa hii msahau kutandika Man City. Saa hii sasa ni sisi tunawatandika.
Hakuna saa hii.
Timu yote ikijitokeza tunatandika.
Hakuna saa hii.
Hakuna kusamehea.
Ni mbaya.
Mimi nasema.
Jeremy Doku huyo sasa.
Mimi nasema hiyo trophy, hiyo kikombe ifichwe. Ifichwe. Ifichwe mpaka ligi tukue. Hiyo ni yetu. Hiyo ni yetu.
Tumeshinda, iko sawa, iko sawa. Sisi kama Arsenal, Liverpool tumewini kikombe, msahau. Imeenda, imeenda, na siwadanganyi. All pain goes to Manchester United fans. Imeisha, kwisha kabisa.
Imeenda, imeenda. Man City United hawaamini, hawaamini hata kidogo. Yeah!
Itakaa mbaya. Timu ni hii, timu ni hii. Liverpool kichwa. Szoboszlai, Szoboszlai. Hii Man City tunatandika. Bado mabao. Hii timu tunaua. Tunaua nawaambia itakaa.
Szoboszlai! Szoboszlai! Ashaua! Szoboszlai ameua! Arsenal, Liverpool, Szoboszlai! Let's go Szoboszlai! Sisi ni wa Liverpool.
Nimewaambia Szoboszlai, Szoboszlai siku zote itakaa mbaya. Timu ni hii, timu ni hii. Liverpool kichwa. Szoboszlai, Szoboszlai. Hii Man City tunatandika. Bado mabao. Hii timu tunaua. Akili yetu tunaua.
Haya, tubaki na moja peke yake, 2-1, 2-1 sisi kama Man City. Manchester City United. Tubaki na moja peke yake tumalize hii kazi. Hatuwezi pigwa sisi. Ndugu yangu nilimcheza vizuri. Hawezi niangusha na kupigwa aje. Hii Liverpool yenye nilipiga hapo kwa na kupiga aje, hatuwezi kubali. Hapa ni moja 2-1, mambo tumalize mambo. Wataongeza dakika 15, hiyo ni shida yao.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Hii ni Manchester. Huyu ndo ndugu yangu original. Wewe! Arsenali! Arsenali! Wewe!
Tulisema ni 2-1. 2-1. Huyu ndugu yangu. Huyu ni ndugu yangu huyu. Huyu ni kitabu. Kitabu ni ya Carrick. Dakika ni mbaya. Dakika ya Carrick. Manchester City. Point 6 peke yake. Manchester City point 6 peke yake. Arsenal hawabebi kitu. Arsenal hawabebi kitu. Wewe ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya.
Manchester! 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 Manchester!
Ni mbaya.
Kama hupendi mpira, kaa mbali na mpira. Itakuumiza, itakuvunja roho, itakufanyia mabaya. Kama hupendi mambo ya football, wachana nayo, kaa mbali na football. Hii kitu ni mbaya, hii football ni mbaya. Itakuvunja moyo, itakuharibia maisha. Wachana na football. Kama wewe sio football fan, usiingie. Kama hupendi magonjwa mbaya mbaya, kama hutaki blood pressure, kama hutaki hypertension, bana kaa mbali na football. Hii football, hii mpira bana itakuvunja moyo bana.
Lakini hii season kama timu yako haijapiga Liverpool, timu yako ni wanyonge na haiwezi beba kikombe. Manchester United imenyorosha Liverpool. Manchester City imepiga Liverpool home and away. Chelsea World Champions wamepiga hiyo Liverpool. Bournemouth imepiga hiyo Liverpool. Hata sitaki kutaja timu yenye haijapiga Liverpool hii season. Nyi wenyewe mnajua na hamwezi beba kikombe hivyo. Kama huwezi piga timu kama hiyo, hakuna kikombe unaweza beba. Anyway, ligi bado ni mapema, ni changa. More games to go. Kwanza hii ni ya Manchester United.
Tu tuseme ukweli, wacha tu mimi niseme ukweli. Eh?
Manchester City mmecheza hii game. Ingawaje Liverpool wameuza chances mingi, mimi kusema tu kweli Manchester City mmecheza hii game. Kutoka 1-0 down na free kick ilipigwa pale ni Mwenda. Hiyo free kick wakipiga hiyo free kick hamwezi komboa mazee. Nguvu zinaishanga, lakini Manchester City mimi nasema concentration yenu imekuwa mzuri hapo sasa hii dakika ya mwisho mwisho. Concentration yenu imekuwa on top. Ndio maana mmeshinda hii point. Because nimekuwa nikiangalia most of the games of Manchester City. Hawa jamaa wamekuwa wakitoka nini? Wakitoka second half, yani hii kuja second half wamekuwa wakipoteza points mingi second half. But this time round wamepiga Liverpool na wamepiga Liverpool with pale Anfield. Siku hizi Anfield kumbe kumenyamaza. Siku hizi Anfield ni cold, lakini ni sawa tu. Manchester City, mimi sina ubaya, mmeshinda. Bring it away, shinda game zako. Mimi kama Arsenal, mimi nakungojea tu uko juu.
Wanangu nyie kuleni vyuku tu leo. Huyu Liverpool alitumwa na Arsenal na sasa kilichobaki ni kukazia Arsenal asibebe ligi.
Ama hii game imeuzwa majamaa. Hii game imeuzwa. Hii game inaweza kuwa imeuzwa na sisi tunataka kupiga watu hapa. Kumbuka adui ni Arsenal. Adui ni Arsenal. Maybe Liverpool tumeuzia Man City hii game, waendelee kukimbizana na Arsenal. You never know. Maybe game imeuzwa. Remember adui ni Arsenal. Hii game hivi vile Liverpool inacheza hii. Mimi sijazoea Liverpool kucheza hivyo. Liverpool yangu nimezoea dakika kama hizo wao ushaua mtu bao ngapi? Tatu. Mimi nilikuwa nakuja kuua mtu bao tatu, kumbe Liverpool imeuza game. Bana kumbuka siku zote adui ni Arsenal. Hii game hata maybe imeuzwa.
Huyu ndo niliwaambia anaitwa Marc Guehi, the meaning of a defender, the best defender in the world. Yani tangu Man City to sign Marc Guehi, siku hizi hata hatupigwi. Si hata nyinyi mmeona Liverpool haingetupiga kama sio free kick. Wamejaribu kupiga penetration, wakajaribu kupiga crosses, wakajaribu kupiga nini, lakini Marc Guehi ni nani? Marc Guehi ni kuzikata na kuzitoa, kuziondoa, kuzikilia. Bana, mimi sijui Man City walitoa huyu goalkeeper wapi. Yaani Szoboszlai amejaribu kupita, Ekitike amejaribu kupita, Mo Salah amejaribu kupita, lakini Marc Guehi anawaambieni tulieni, nyinyi ni vijana wadogo, hamjui kucheza ball. Mimi ndo najua kucheza ball, mimi ndo najua the meaning of a football. Hao vijana wameteseka, hao vijana wameteseka. Yaani tangu mimi najua kama si Marc Guehi, ai sasa hakuna timu ingekuwa inapiga Man City. Tukipatana ikuwe ni dogo ikuwe ni kubwa, hakuna timu ingekuwa inapiga Man City. Ai Marc Guehi, welcome to Manchester City. Sijai kukaribisha. This is the biggest team in the world and some part in heaven. Mimi najua hata mahali Saliba ako, mahali Gabriel Magalhaes ako, wanauliza huyu defender tulimtoa wapi? Wanauliza huyu tulimtoa wapi? Jamaa pitiki, washaanza kuogopa.
Wanawacha ionekane kama ni uoga, wacha ionekane kama ni uoga, lakini sisi Liverpool, bana, sisi tulipeana hii game bana, sisi tulipeana hii game. Adui ni Arsenal, adui ni Arsenal. Kila mtu ajishindie game zake. Mambo ya kukimbizana, nishikie Man City, nishikie huyu, wachana nayo. Sisi game zetu tunashinda tukitaka, tunapiga tukitaka. Sisi mambo ya kushika Man City, hapana. Tuliuza game bana, tuliuza game.
Full time, Liverpool 1, the great and mighty Manchester City 2. Huyo ni ndugu yangu. Tulisema sisi kama Manchester family hakuna kupigwa na Liverpool na lazima tuuzie hiyo Arsenal uoga. Ndovu lazima itashuka, ipende isipende, lazima Arsenal nyinyi ni mapema, mmesikia? Aya ya kwanza nyinyi Liverpool nyinyi mliisha, nyinyi mliisha Liverpool. Mtafute career ingine, nyinyi si footballers. Mnashindwa aje kupiga Man City? Man City si mimi nilipiga mwenyewe. Aya ni
Bana, mimi nilikwambia hii ni Man City. This is my team. Never doubt my team. Ati watu wa Arsenal walikuwa wamekuja kutukazia. Mnakauzia nani? Mnakazia timu gani? Ati oh, asanti Mungu. Kumbe Mungu ana support Man City. Tulisema hii kikombe hamwezi beba. Hii kikombe hata mnasema 9 point. 9 point gani? Bana, kikombe ni yetu, tulieni Arsenal. Kikombe ni yetu. Heshimu Man City. Heshimu Pep Guardiola. Man City maisha bana. Hii timu itakuja kuniona furaha. Hii timu hii Carabao, FA, EPL, Champions League, kila takataka. My team.
Ni sawa, Man City mmeshinda, umepiga comeback pale Anfield. Nasikia points zote pale Anfield, lakini Man City imekuwa wajanja, umechukua points pale Anfield, ni sawa, lakini mko na habari kwamba bado tuko number 1. Mko na habari kwamba Arsenal bado iko top of the table. Bana, nani niwaambie watu wangu sasa tu relax. Bana, hii tu nini warm up.
Bana, ligi bado iko on. Wacha Man City pia washinde wajibambe, lakini end of the season wakati tunabeba kikombe, tunabeba kikombe pale ya EPL. Bana, Man City watakuwa wanashika tama. Anawapiga Liverpool sawa. Mimi sikupiga Liverpool, walinipiga na tukadraw na hao. Wao wameshinda, lakini kikombe lazima kuja Emirates Stadium. Nafasi sasa ni relax. Ndio sherehe imeanza. Wacha wajibambe saa hii, lakini mwezi wa 5 tukibeba kikombe watakuwa wanaangalia view sasa. Ni mbaya.
Arsenal tumesema hivi, hatutaki kushikiwa timu yoyote. Hakuna mtu anasupport kushikia timu yoyote. Tumesupport Liverpool, wametuangusha, hatusupport mtu yoyote. Tutajishikia hii Man City sisi wenyewe. Point ni 6, umeanza kuongea sijui kikombe ati Arsenal haiwezi win. Kikombe bado ni Arsenal, hakuna mahali imeenda. Point ni 6.
Manchester City tumewin, tumekuja comeback against Liverpool. Alafu nataka kuambia hivi, nataka kuambia pia serikali yetu ya Kenya ya William Samoei Ruto, kama inawezekana kesho mtupie kwa public holiday. Erling Haaland ana jam. Erling Haaland amekasirika vibaya tena sana sasa hii. Amefunga stadium zote za pale Premier League sasa hii. Alikuwa amebakisha moja peke yake, Anfield, na amefunga na akatoa assist. Sasa nataka kesho ikuwe public holiday. Manze Prezo, kama inawezekana tufanye kesho kwa public holiday, kesho ikuwe holiday, tu enjoy Erling Haaland manze, scoring machine. Tu enjoy venye Haaland anashinda timu huku zote manze. Kesho ikuwe public holiday, tunaomba tu. Kama inawezekana tunaomba tu kesho ikuwe public holiday.
Halo, Niliwaambia tunapiga Liverpool mkadhani ni jokes. Mmejionea na macho. Nilikuwa nakasikizia Man City kichwa. Kama mwekea Man City kichwa mkaona oh, Man City hawezi piga Liverpool ati wako Anfield, Anfield gani? Huko tunakujianga pointi. Home and away, Man City kichwa. Wewe Arsenal tunakujia ligi. Bado pointi ngapi? 6.
Hate watch is very very expensive. Sasa hii hood na hizi jezi nitapeleka wapi? Mimi ni mtu wa Arsenal, hizi napeleka wapi? Nilikuwa nimenunua ni wa support, washani disappoint, sasa nitazipeleka wapi? Jamani, mtu wa Liverpool akuje hizi jezi zao.
Leo ni mbaya, ni mbaya. Yaani sasa tumeshinda, sisi sasa hatuna furaha. Watu ambao wamekasirika ni mafans wa Arsenal. Watu wa Arsenal ndio wamejaa. Niliwaambia Liverpool hata ukitembea na wao, wanataka kutembea peke yao. Ati you never walk alone, ati oh sijui Arsenal support Liverpool. Kitu gani? Nataka kuambia hivi, caretaker na calm, caretaker na calm, relax. Hii kikombe ni yangu tu. Hii kikombe ni yangu na haina pressure. Watu wa Arsenal, kojoeni na mlale. Mmekula mmesupport Liverpool. Tumewafunga comeback. Ni remontada tu. Ni remontada bana. Hey, hii ndio team. Hii ndio team. Manchester City maisha. Wow. Hey, jana yule jamaa wa barakoa alifunga brace. Lakini mafans wa Arsenal wenye waliongea, mimi hata nilijam. Washaanza kuombea Erling Haaland na vitu zingine za dunia. Haaland, hebu waambie kitu. Mbona leo amefunga na akatoa assist leo?
Acha niwaambie. Goal machine ni mmoja dunia mzima.
Ni nani huyo?
Haaland mwenyewe.
Haaland nani?
The goal machine. The robot.
Scoring machine mwenyewe.
The cyborg.
Huyo ni robot.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ati walisema Gyökeres ni mkali kushinda Haaland.
Walisema hivyo.
Hiyo nao sijakataa. Gyökeres ni mkali na kulima.
Kulima tu.
Hiyo lazima ni mkulima.
Ule ni mkulima.
Mkulima ule. Yule ni striker.
Ule kule striker pale.
Wewe hata hiyo bao alifunga. Hata kama wewe mchezaji bora unaweza shindwa kufunga bao kama hiyo.
Jana siwezi funga.
Ili hata mtoto wa PP2 anafunga bao kama hiyo.
Nafunga na kichwa. Anafunga bao kama ile.
Wewe unaona zile bao Haaland anafunga.
Haaland ndio timu kubwa.
Hata ashikwe aje.
Haaland ndio timu kubwa.
Hata ashikwe aje bado anafunga.
Uliza Dominic Szoboszlai amemshika lakini tukaambia Vieira watoe.
Hata ashikwe 30 minutes bado anafunga.
Tukaambia Vieira watoe bana. Yaani Haaland sorry machine peke yake.
Tumwambie striker ni mjamu.
Victor Gyökeres hakuna kitu. Wewe ni Haaland siku zote.
Halo, Nilikwambia game ni 90. Man City kichwa. Nilikuwa Man City inashinda hii game. Nilikuwa nimwambia mwekele Man City kichwa mkadhani ni jokes ati oh Liverpool atufunga. Liverpool ni home and away. Man City kila siku wewe. Hii timu ni mbaya. Hata marefari watu waramie tunaendea ligi. Wewe. Timu ni yetu. Hata mtu aramie aje, Man City tunabeba ligi. Arsenal chungeni. Chungeni. Hata kama refa anajaribu kuwabeba wapi? Tunakujia ligi.
Kuambia hivi, Haaland ni mkali ama si mkali? Mkali. Haaland ni mkali ama si mkali? Mkali. Ndio tunajua. Striker. Barakoa. Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Wamepigwa. Ai, hiyo free kick ya Szoboszlai nao ni moto. Hiyo free kick yake nayo ni moto. Na kama free kick ya kwanza angepea Szoboszlai, tungekuwa na 2 goals sisi kama Liverpool. Anyway, ni sawa. Sisi kama Arsenal tumesupport Liverpool, wametuangusha, is okay. Tumesema mtu ashinde game zake, hataki kusapotiwa na hataki support ya mtu yoyote. Man City wa win game yao, sisi tu win game yetu. Tupatane huko huko Mei tukibeba kikombe. Hatutaki kushikiwa timu yoyote. But hiyo bao ya Szoboszlai, hiyo free kick ya Szoboszlai ni mbaya.
Halo. Huyu anaitwa Gigi Donnarumma. Donnarumma ametoka kwa do. Kai. Hiyo save yake haki ya Mungu. Kai, hiyo ilikuwa tutu. Yange yeye Liverpool ingetumaliza hopes. Lakini Donnarumma ni nani? Huyu ndo kipa mwenye saa anakula. Huyu ndo kipa anakula saa hii. Kila siku timu Manchester City wewe. Watu waliekelea Liverpool kichwa jo inawauma. Watu wa Arsenal inawauma. Man City kila kitu wewe.
Nashangaa na watu sana. Yaani game imekuwa ya Liverpool vs Man City, lakini mashabiki wa Chelsea, wa Manchester United, wa Liverpool, wa Man City wanaingiza Arsenal ndani kwa vita ya tu kwa. Sisi tulikuwa na support Arsenal bwana. Kila team, kila mtu ashabikie timu yake. Sasa hivi imefika, bana shabikia timu yako. Yaani when you are big you are big. Yaani kwa hivyo yenye huko wana kuinvolve by force. Bana wewe shughulika na timu yako bwana. Ati oh Man City imepiga Liverpool. Ati oh kikombe imeenda na Man City. Na anakuambia kikombe inaenda kitambo bwana. Kikombe inaenda kitambo sana wewe.
Nyuma ya Liverpool.
Hotter than the West.